Kwa aya na maandiko, si fikira zetu.
Haya, endelea.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Asante.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Endelea. Ndiyo. Anda. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo Mungu akachukuliwa wapi?
Juu katika utukufu.
Huyu Mungu aliyechukuliwa juu katika utukufu ni Mungu yupi?
Wacha nikuulize,
Huyu Mungu aliyechukuliwa juu katika utukufu ni Mungu yupi?
aliyedhihirishwa katika mwili,
Ni Mungu muumba ama ni Mungu aliyeumba?
aliyedhihirishwa katika mwili ni nani?
Jina lake anaitwa nani? Jina lake ni nani?
Manabii wote walikuwa wanazungumzia kuzaliwa kwake, huyo mwamwita Isa bin Maryam.
Nani? Kwa hiyo unasema huyu Mungu ambaye alichukuliwa ni Yesu, kweli ama si Yesu?
Oh, tupate andiko, usinipige, tupate maandiko, tupate maandiko.
Hilo andiko, kwa mujibu wa andiko unalotoa wewe, inamaanisha ni Yesu ama si Yesu?
Kumbe unajua ni yeye.
Hebu mpe mic, mpe mic. 9:5. 9:5 Warumi.
6:5 Warumi.
Unakimbia kimbia tu, unazunguka zunguka mbuyu tu. Nitajua sasa wewe kama ni mkweli unafuata maandiko ama unayakataa, nitakujua hapa.
9:5 ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
9:5 Warumi. Ambao mababu ni wao. Na katika hao ndiyo.
Ndiyo, alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Sikiza hapa mzee wangu, hapa mimi nakusaidia wewe. Ilo andiko nakupa kwa sababu nakupa msaada wewe. Sikiliza ile andiko.
Warumi 9:5 kwa wenye kuandika inasema, ambao mababu ni wao ni hao, na katika wao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote.
Endelea. Ndiyo. Ndiyo. Amefanyaje? Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Endelea mbele ndio Ndiyo.
Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Mpe mic. Kwa hiyo huyo Mungu aliyedhihirishwa katika jinsi ya mwili ni nani?
Wewe si umekubaliana?
Kwa mujibu wa ndio nakupa ile andiko kwa sababu ni nani?
Isaya amekujibu.
Kwa hiyo anakuwa ni nani? Ni Yesu, sio?
Isaya si amekujibu?
Kwa hiyo ni Yesu.
Ndio huyo sasa.
1:4 1:4 ya Yuda.
Isaya, Isaya, aya ya Isaya inakujibu na hii pia akujibu hivyo.
1:4 Yuda.
1:4 Yuda inasema kwa wenye kuandika.
Kwa hiyo mzee anajificha kwenye shamba la njugu, mgongo wote unaonekana. Mzee anatuambia kwamba Yesu ndiye Mungu wake. Kwa hiyo kama Yesu ni Mungu wake, huyo Yesu Mungu wake leo tumemzungumzia kwamba hakusulubiwa, lakini kwa imani yake anasema huyo Mungu wake Yesu kasulubiwa na wanadamu na wanadamu. Maana wanadamu wana nguvu kuliko huyo Mungu wake Yesu. Hiki ndio anajaribu kutufanya. Sikiliza 1:4 Yuda. Ndiyo.
Inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri,
watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii makafiri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, ambao watu hao ni makafiri. Kwa nini
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
wanabadili neema ya Mwenyezi Mungu? Neema ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kwanza sisi tunatakiwa tutambue kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee yake asiyekuwa na mshirika. Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, Mwenyezi Mungu ambaye haonekani, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezeshwa. Wanaibadili neema hiyo kuwa ufisadi. Endelea.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Na ufisadi mkubwa ni kumkataa yeye Mwenyezi Mungu ambaye yuko peke yake, ambaye ndiye aliyemuumba Yesu mwana wa Mariamu. Lakini leo watu wanakuja kwenye mgongo wa ardhi wanasema huyo Yesu ndiye Mungu wa swa. Endelea.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Na wanamkataa Yesu Kristo. Sasa kwa nini Yesu anasema na Bwana yetu Yesu Kristo? Maana ukimkataa Yesu pia unaingia katika hukumu ya kuzipinga sheria za Mwenyezi Mungu. Unakataa neema za Allah Tabaraka wa Taala. Unakataa yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala aliyafunua kwa mitume na manabii. 14:1 ya Yohana.
14:1 Yohana, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Sikiza Yesu, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Yesu anadhihirisha Mungu na anajidhihirisha yeye mwenyewe kwamba watu wanamwamini Mungu na wamniamini na mimi Yesu mwana wa Mariamu.
Nyumba
Tumwamini Yesu kama nani? 17:3 kitabu cha Yohana. Twende mwalimu.
na uzima milele ndio huu
Na uzima wa milele ndio hii ndio imani. Mwaminini Mungu, mnamwamini Mungu na niaminini na mimi. Ili uweze kupata ufalme wa mbinguni lazima uweze kuelewa maneno hayo. Endelea.
na uzima milele ndio huu wakujua wewe Mungu wa pekee
Ndiyo. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
na wa kweli, na
Yesu hajasema wanijue mimi Mungu wa pekee na wa kweli, hajasema maneno hayo, bali Yesu Anaashiria yuko Mungu ambaye yuko peke yake tena wa kweli na nani?
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hiyo wewe unatakiwa kuamini kuwa Mwenyezi Mungu yuko wa pekee na wa kweli na Yesu katumwa na Mwenyezi Mungu. Ustadhi, karibu sana.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu mpe mzee wangu maiki niweze kuongea naye. Na Waislamu tujuane kwa ishara. Kama ni Waislamu tujuane kwa ishara ya mikono. Waislamu wote tujuane kwa ishara. Turudishe chini. Brother, habari yako bwana? Kwa bahati nzuri unaitwa nani bwana? Naomba tu nisalimie kwa mkono alafu urudi. Mic hapo hizi fika. Njoo tu nisalimie brother. Habari gani bro?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Charo kwa Zungu.
Sharifan.
Charo kwa Zungu.
Charo, Muislamu Kristo?
Mkristo.
Mkristo. Hebu naomba tu kidogo Charo bwana. Huyu jamani mzuri sana. Alafu walimu, kama kuna viti naomba mniongezee hapa. Daktari profesa ameshafika. Hebu keti hapa kiasi bro. Dakika tu moja. Alafu utaenda. Kama kuna viti zinahitajika pale. Kijana aliyefanya muhadhara mpaka wachungaji wakamwombea afe, lakini akasema hapa hakuna akufi mtu. Mzee, habari yako?
Nashukuru, nzuri sana.
Kwa bahati mzuri unaitwa nani alafu unaitikia?
Sina bahati mbaya, ni majaliwa Mwenyezi Mungu, niko hai kwa uwezo wake.
Nimeuliza hivi, kwa bahati mzuri unaitwa nani alafu unaitikia?
Nishakujibu. Jina ndio sijakujibu.
Sasa ndio nauliza, kwa bahati mzuri unaitwa, nisije nikakuita Wilbaro wakati uko na jina.
Naitwa Murimi.
Mimi naitwa Said na mimi ni Muislamu. Kwa bahati mzuri unaitwa nani alafu unaitikia?
Mimi naitwa Murimi kama vile nilivyotangulia.
Muridhi.
Murimi.
Unaona sasa?
Yep.
Hebu mpe jirani yako. Mpe jirani yako kidogo na vile vile nimjue. Bosi, habari yako brother?
Nzuri.
Kwa bahati mzuri umesema unaitwa nani?
Charo.
Charo. Muislamu ama Mkristo?
Mkristo.
Karibu kwenye mkutano wa Waislamu.
Sawa.
Jisikie uko huru. Sawa eh?
Sawa.
Brother Charo, unaweza kuwa na swali lolote ambalo unasema nikionana na Muislamu naweza nikamuuliza?
Sina.
Hauna. Haya, mrudishie ndugu yangu huyu. Brother Muridhi.
Naam.
Nikiwa nimeketi pale umeuliza maswali mingi na ukatoa maandiko mengi, lakini katika maswali umeuliza Yesu ni mtoto wa nani? Sawa?
Sawa.
Aha. Hivi unaamini yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia?
Naamini yaliyoandikwa ndani ya hii kitabu, manabii na mitume, naamini maandiko hayo.
Maelezo utanipa nikikuuliza, nikihitaji.
Sawa.
Unaamini yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia?
Mimi naamini maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu yaliyonenwa na manabii.
Asante. Watu walioandika Biblia kuna siku waishaikosea?
Hii haijakosewa kabisa.
Haijakosea Umetaka kujua baba wa Yesu ni nani, sawa?
Ehe.
Nikikupa utakubali?
Nipe.
Mpe 1:25 Yohana, unauliza polisi kofi.
1:25 Yohana inasema.
Naam.
Inasema kwa wenye kuandika.
Ndio.
Kitabu ni kile cha John.
Ndio.
1:25, mkono wa paka niko hapo mwalimu wangu.
1:45.
1:45. Inasema hivi.
Ndio.
1:45 inasema.
Safi.
Filipo Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu, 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 Yesu mwana wa Yusufu.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Nani? Ati mwana mwana Mridhi, mimi usinipeleke mbio kwa sababu Kiswahili najifundisha, na mimi nitasoma kilichoandikwa ndani ya Biblia.
Naam. Kweli.
Wametuambia Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mpe huyo mwalimu.
Yesu.
Subiri, subiri, mtapata tabu sana na umrithi, mtapata sana tabu na umrithi. Nifungulie Yakobo 1:19.
Yakobo 1
19. Huyu mtapata shida sana naye, lakini Kiswahili nyepesi. Nawaambieni jameni, mimi Kiswahili najifundisha. Mwalimu wangu wa Kiswahili ndio huyu hapa Shabani.
Yakobo 1:19 inasema
Sasa nimepewa mtihani na Shabani ajue kama kweli Kiswahili naendelea kujua ama bado, na kama bado nafaa kupigwa kweli. Soma 19 moja.
19. Hayo najua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kulisikia, bali si mwepesi wa kusema.
Safi. Wala mpe maiki Murithi.
Naam.
Biblia inasema wewe na mimi tuwe wepesi kufanyaje?
Hivyo ndio nimetii na kusikiza wewe. Nishatii.
Subiri kidogo ndugu yangu, mimi nimekuambia utanifundisha Kiswahili.
Si ni hivyo imesema?
Imesema mimi na wewe tuwe wepesi wa kufanyaje?
Wa kusikia,
Tusiwe wepesi wa kufanya nini?
ya kuongea.
Mpe sasa some 1:45.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu.
Filipo ndio, ndio, yani mwana mpe.
Asante sana.
Asante.
Thank you. Thank you.
Haya, karibu. Haya, karibu.
Tena nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Wajua unanikumbushanga mambo.
Karibu tena kwenye mkutano. Karibu tena kwenye mkutano.
Kwa hivyo ile Isaya 9:6 unakubaliana.
Habari, subiri kidogo tu.
Yesu alikuwa ameandikwa na manabii.
Subiri kidogo. Habari ya Isaya ulikuwa unajadili na mwalimu mwingine, na kama hujatosheleza na ule mwalimu, bora nikamrudishe akakutosheleza.
Ni manabii. Ndio nakwambia Filipo.
Sasa wewe unang'ang'ania katika Isaya 9:6, sawa?
Filipo anasema yale yaliandikwa na manabii.
Yale yameandikwa manabii.
Kwa hivyo Isaya,
Taratibu, taratibu. Isaya nitarudi, usione kama ni mjanja kuniliko kwenye Biblia. Nimesoma Biblia, mzee sikiliza. Nimesoma Biblia kuliko Mkristo yote dunia mzima. Andiko linasema tumemwona yule aliyeandikwa kwa manabii, Yesu mwana wa nani? Mpe jibu hilo.
kwa hivyo shida ni Yusufu.
Mimi sina shida na Yusufu.
Shida ni jina ni Yusufu.
Mimi
Ndio hiyo. Lakini Isaya huyu mtoto anaitwa,
brother, hebu subiri kidogo, usikimbie maiki.
shida ni Yusufu.
Subiri kidogo ndugu yangu. Taratibu.
Nitakueleza.
Taratibu.
Nitakueleza.
Taratibu.
Huyu Filipo,
Maelezo yapeleke polisi, wamekaa pale wanataka kuandika OB.
haya, nisikize.
Hapa ni maandiko.
Haya, Isa bin Mariam.
Ningoje kwanza. Ningoje kwanza.
Kwa nini mwamwita Isa bin Mariam na amumwiti Isa mtoto wa Yusufu?
Ngoja kwanza. Kwani anayejua baba mtoto nani?
Hiyo ni akili ya yenu ya kiiti.
Aya, sawa. Hebu mwalimu
Na kwa hivyo Qurani imekosea, wamwita Isa bin Mariam.
Isa bin Mariam,
Na wewe jina yako waitwa jina na babako wamjua, lakini yule
mpe huyo, mpe 6:3 Marko.
6:3.
Unataka kwenda wewe naingia na wewe. 6:3 Marko.
6:3 Marko inasema. Haya, Marko 6:3.
Changamka mwalimu.
Niko hapo mkono wa paka mwalimu wangu. Akaingia tena katika sinagogi.
Mwalimu 6:3.
Oh, 6:3, pole mwalimu. 6:3 Marko inasema.
Naam.
Inasema hivi, huyu si yule seremala Mwana wa Mariamu.
Ndio. Mpe Biblia. Twende polepole ndugu yangu.
Nakupata vizuri.
Twende polepole.
Yes.
Kama ni speed governor hapa nitakuwekea. Na kama una moto mimi nitasoma ya maji.
Usiniharakishe. Wacha ni fanya hivi.
Ngoja wewe.
Nisikize.
Subiri.
Na wewe nisikize. Kwa nini wewe unakuwa unaongea na umetusomea haya? Tuwe watu wa kusikiza. Mbona usisikize mwenzako? Na umesema vizuri. Tuwe watu, mimi na wewe tuwe watu wa kusikiza. Wewe waniharakisha na hutaki kunisikia.
Umemaliza? Umemaliza?
Bado.
Haya sawa.
Sikiliza, sikiliza.
Sasa sikiliza
Mwalimu ametoa andiko, ngoja afafanue andiko alafu akupatie mic usikize.
ndugu yangu. Sasa tatizo lako liko wapi? Mpe aeleze tatizo lake.
Mimi niko na fakti na andiko hapa hatuja kuchallengeana, twasaidiana tuangaze ukweli ni nini.
Sawa.
Hatuko hapa ati mimi
Brother, enda kwa point, time ni mbaya.
point ni hivi, ukanisomea haya vizuri, tuwe wasikiaji, tusiwe watu wa kuongea. Nikakubali, lakini wewe unakuwa mwongeaji na kusikiza. Mimi nikitaka kujieleza utaki.
Brother, sijieleze, nimekupa muda.
Regelea hiyo haya alafu nijieleze.
Ipi?
Hiyo hiyo ulikuwa
Gani? Mwalimu funika Biblia akutolea haya ueleze. Haya. Kwambia nini? Na ukikimbia mwalimu yeye mwenyewe kaacha maiki.
Ni
Methali 28:1.
Mithali 28:1 inasema, Methali 28
Hii mic unaionanga tu hivi ni moto. Ni moto brother. Haya Waislamu tujuane kwa ishara.
inasema Methali 28 aya yake ni ya kwanza.
Ndio.
Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu,
Waovu bila kuna mtu amemtoa kwa kiti.
bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Bali wenye haki sisi Waislamu ni wajasiri kama simba. Bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Bado tumesimama. Kwa sababu yeye ninachomuuliza najua na hoji nini na nauliza kitu gani, ndio maana anaona hapa Waislamu washanishinda, tumepata huyu Yesu ni mwana wa Mariamu na huyu Yesu ni mwana wa Yusufu. Sasa amekosa uthibitisho kutuambia na andiko gani ambalo linasema huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Wakati huo akitoa Isaya 9:6 amedai kwamba Yesu ni Mungu, na nilijua kwamba ningerudi katika ile andiko angeliona siku ambayo hakuwa anatarajia. Mpe ndugu yangu brother. Sisi tuko hapa bana, lakini sisi tunajipiga kifua hapana. Lengo letu, kama hujui kitu sema sijui, ili tukueleze uelewe. Lakini usije ukawa unajifanya unajua, wakati ukipata mwenye anajua utajikuta hujui, na wala hutaki kujionyesha kama hujui. Upo mpaka sasa hujapata swali lolote kutuuliza?
Mi bado, maana bado ni mgeni.
Bado ni mapema,
Bado ni mgeni kwa kanisa.
bado ni mgeni.
Ni mgeni.
Kwani kanisani umeingia mwaka gani?
Sijamaliza hata miezi miwili.
Hujamaliza hata miezi mbili, na wala usiingie hiyo, hata usiingie kanisa. Unavyo umeingia wiki mbili, hata usirudi huko.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini usiingie kanisani? Brother, brother, kwa nini usiingie kanisani?
Yes.
Nasema hivi, hakuna mahali popote katika Biblia ukianzia Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, kwenye Agano la Kale linaishia kwenye Mika. Tunaanza Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, tunaenda mpaka Ufunuo Yohana, vitabu 66 verse 31,113, maneno 800,000. Hakuna mahali Yesu aliingia kanisani. Ndio maana nikakwambia usiingie. Upo?
Nipo.
Upo? Safi sana. Brother, kati ya mimi na Yesu nani Zaidi ya mwingine?
Ni wewe.
Mimi na Yesu, nani anafaa kuwa mwalimu zaidi ya mwingine?
Ni yeye.
Ni Yesu. Mpe maiki. 4:23 Mathayo. Nimebadilisha tena, ulikuwa unaningoja huko.
4:23 Mathayo.
4:23 Mathayo.
4:23 Matthew kwa wenye kuandika inasema hivi, mwalimu wangu.
Inasemaje? Ndio.
4:23 kitabu ni cha Mathayo kwa wenye kuandika.
Soma mwalimu, changamka.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao.
Naye Yesu akifundisha masinagogi mpe. Brother, tunapata kuzunguka kwa Yesu akiwa duniani miaka 33 kabla mwaka wa 45 kukuja Paulo kutuletea Ukristo. Alikuwa anafundisha kwa nyumba inaitwaje?
Tumia mic, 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 tumia mic.
Mparudi andiko mpya hiyo.
Sinagogi.
Alikuwa anasoma, alikuwa anafundisha kwa nyumba inaitwaje?
Tumia mic.
Brother, maiki imezimika.
Yes. Hapana.
Waislamu fanyeni mpango, mtilie betri kwenye maiki. Huyu bwana elewe maandiko kutoka leo. Shakahola tunahamisha wote, hiyo kanisa inabaki bila washirika, sadaka inakosa, inavunjika. Umulie ulianachinjako mkono mulia. Noli umulie chingo mkono.